Ni siku nyingi sijakutia kwenye macho kipenzi cha moyo wangu. Kila dakika nilihisi nakupoteza.
Kipenzi, wakati wote nimekaa kimya bila kuwasiliana na wewe, nimekuwa nikikumisi sana, nimekuwa nikikukumbuka mno, nimekuwa nikikumbuka jinsi unavyonikumbatia, unavyonibusu. Hakika Samuel, nimekumisi sana. Sitamani kuwa mbali na wewe tena. Sema nilienda tu sikuwa na namna kwa sababu alikuwa anaumwa na nikakuona una majukumu mengi, nikasema nisimsumbue mpenzi wangu. Kiukweli Samuel, nilikumisi sana, nisamehe sana kipenzi changu.
Nakuelewa malkia wangu. Afu je kuhusu jambo la kunisumbua, ni haki yako kunisumbua kipenzi. Nilikumisi pia mimi. Karibu.
Babe, nimekaa nikafikiria nikaona kwa sababu ni muda mrefu tumekaa mbali, nimekumisi, umenimisi, umemisi pia chakula changu, umekuwa ukila hotelini sana, na mimi sipendi, ni vitu ambavyo sipendi wewe kula hotelini. Kuanzia leo nitakaa hapa mpaka wiki nzima itakapoisha. Nitakaa hapa nyumbani, nitakupikia, nitafua. Ndio kipenzi changu. Sitamani uteseke, natamani nifidie zile siku ambazo sikuwa sipo. Najua siwezi kuzifidia maana ulikuwa na huzuni, ukaja nyumbani, ila nitarekebisha kuna kitu hapo, si ndio? Afu vipi? Naomba leo nikutoe dina.
Hakika kipenzi, na nitafurahi sana na usiku wa leo utakuwa usiku wa maajabu.
Kwa vipi sasa kipenzi, ngoja niingie hivi jikoni. Vipi lakini si ungefunga tu hapa tuingie ndani kabisa. Mimi sitaki tena ukae bana hapo ofisini. Kwani una kazi gani leo? Wewe hujanimiss, mimi nimekumiss bana. Hem twende. Ah, amka bana.
Nimeumia sana uwepo wa Neema. I wish nipate nafasi kama nilopata mwanzo. Nitaitendea haki. Vipi mpenzi, eneo hilo utakuwa umelipenda maana nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kulichagua.
Oh babe, yani sijui hata niseme nini jamani, but eneo ni zuri sana yani mpaka yani nashindwa neno la kusema, yani unajua kuchagua, yani you are so wonderful in choosing. Sikuamini kama ungechagua sehemu kama hii. By the way pia na chakula ni kitamu kinoma. Yani Mungu wangu jamani. Yani ni kizuri sana, nashukuru, nimefurahi sana kipenzi. Yani siku ya leo ni siku nzuri sana kwangu.
Basi ni vizuri, nimefurahi kusikia hilo mpenzi.
Mungu wangu, yani mpaka nimekasirika, nimechukia kabisa eti kipenzi. Yani sema tu sina namna. Eti nimetumiwa message na mama kaniambia kuna kitu cha ghafla kimetokea nyumbani. Na mimi nilikuwa nimepanga kulala hapa kwako leo. Sasa inakuwaje? Na mimi nilikuwa natamani sana leo nilale hapa nyumbani. Nimekumisi eti.
Oh kipenzi, tunaweza tukaenda wote pia.
Babe, usijali, acha tu mimi niende haraka, afu kesho nitakuja asubuhi na mapema, tutashinda wote, nitakupika chakula cha mchana, nitapika chakula cha usiku, tutaenjoy, japo sijapenda, ila sina namna kipenzi changu.
Mbona siku hizi mwanamke ananikwepa hivi? Sikuamini leo kama ungekubali ombi langu.
Inabidi kuanzia leo sasa uanze kuamini. Mimi nishakuwa wako, mke wako, mwanamke wako, malkia wako, kivuli chako, uendapo na mimi nipo. Nakupenda sana. Sema huniamini Karim. Mimi niko tayari kuachana na Samuel. Ni kwamba tu ananiganda, ananifatafata sana. Nishamwambia mara kadhaa, mimi sina muda wa kuwa naye, lakini anashindwa tu kunielewa. Mimi nakupenda sana wewe Karim. Naomba usiende mbali na mimi. Wewe ni mwanaume wa ndoto zangu, mwanaume niliyekuchagua mwenyewe.
Kwa hakika kipenzi, siku ya kwanza nilipofungua moyo wangu na kupenda na kunikubali kwenye maisha yako, ndio siku ambayo nilifuta kuondoka kwenye maisha yako. Na ikiwezekana tuhame tukakae wenyewe sayari nyingine.
Wow, such a gentleman. Ah, babe, yani upo uko cool jamani. Ni maneno yako yanavutia, maneno yako yanaweza kumfanya mtoto akalala, maneno yako yanaweza kufanya mtu anayeumwa akapona. Maneno yako hakika ni matamu. Hata nisipokula basi maneno yako yananishibisha. Hata ikatokea ninaumwa niko mahututi bado dakika 0 nife, basi ukiongea tu nikakusikiliza, basi nakuwa mzima tena, napona, nasahau kama niliumwa. Kipenzi, nakupenda. Ikiwezekana tufanye hivyo, tuende kwenye sayari yetu wenyewe, tukabaki wenyewe, tukaishi wenyewe, tukatengeneze ulimwengu wetu peke yetu.
Juma, mambo za masiku. Kwanza pale nilichokuita ndugu yangu ni umbea niliosikia huko katika pita zangu za hapa na pale, mwenyewe kwa unavyonijua mnoko, mtoto wa watu, mtoto wa kike mbea kaa nini, hamna umbea mtaa unanipita mimi. Nimesikia bwana. Kumbe ndugu yangu, sio kila siku unamsifu Neema we na dada. Kumbe mwenzangu una lako. Oh, Neema, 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 Neema. He, Neema mzuri, Neema na shepu, Neema na sauti nzuri. Kumbe mwenzangu unampenda. Hasa tusaidiane. Mimi hapa nampenda Samuel na wewe unampenda Neema. Fanya juu chini umchukue Neema na mimi nafanya juu chini nimchukue Samuel. Au hapo imekaaje? Hujapenda ofa yangu?
Kwa hakika ulichosema leo nimekipenda, inabidi tuwe kitu kimoja kwa sababu sisi njia yetu ni moja, hatupaswi kugombana tena.
Sasa hii hapa sasa hivi nakupa ni deal ni hivi. Siku ya kesho fanya ufanyavyo, mtongoze Neema, fanya ufanyavyo aingie mkenge, sawa? Nataka niandae bonge la fumanizi. Yaani mimi Samueli atanipata tu, nitampata Samueli kama ninavyokuambia. Fanya kesho mkutane guest, sawa? Tena nitakuja naye mimi hapa. Yaani fanya unavyojua. Sema nikija naye mimi anaweza akajua eh. Fanya sasa sikia. Wewe fanya ufanyavyo umuingize guest. Kesho natakuwa niandae fumanizi. Sijui unanielewa? Maana fumanizi, nikishaandaa ile fumanizi, hakikisha na yeye mguu wako ukusaidie.
Nimekubali ofa yako, lakini ishakuwa usiku sasa, inabidi nikapumzike. Da, sijui atakuja. Maana yake muda umeenda kinoma. Wakati nakwambia kuhusu hili jambo nilijua ombi langu halitakubaliwa. Asante kwa kulikubali ombi langu kwanza.
Usijali, ndio nimekuja kwa sababu nimeona wewe ni rafiki yangu, mtu wangu wa karibu. Sasa kwa nini isije? Lakini haya maeneo usiku huu unaniogopesha Juma.
Kipenzi, usiogope. Uliniamini hivyo, jenga uaminifu kwangu. Afu neno rafiki naomba ulitoe. Uniite tu Juma, inatosha.
Unanishtua ukiwa na maana gani yani? Nitoe neno rafiki? Kwa nini? Maana wewe ni rafiki yangu najua. Sasa nikuite tu Juma, utaki tena mimi kuwa rafiki yako? Au kuna sehemu nimekukwaza rafiki yangu? Niambie, usinipe adhabu kama hiyo, mi siwezi.
Sio kwa maana mbaya kipenzi, lakini ukweli kuhusu mimi nakupenda sana.
Juma, unaniweka matatani. Acha bwana, sema ni utani. Sema haya yote ni utani. Haiwezekani. Eh? Usifanye hivyo Juma, tafadhali. Naomba uniachie.
Fungueni ndani humu. Neema, Juma, toka ndani humu. Kwani umekuja na nani? Mbona huko mlangoni kuna gongwa hivi?
Mi sije na mtu, mbona mwenyewe mbona sielewi? Wewe ndio niambie umefanya nini? Maana sikuelewi. Umeniita hapo usiku huu na bado tena uko nje nasikia sauti ya Karim na Samueli. Una maana gani Juma? Una maana gani? Basi sijakuelewa maana yako eh? Umeniita hapa ili ufanye nini? Umeniita hapa ili uniambie ujinga wako ili wale waje?